Ni ushauri unapotumia mifumo ya AI kutengeneza website au app. Unajua ushauri huu utakusaidia kupoteza muda na pesa. Pale unapotaka kutengeneza app au website, kumbuka kwamba uwe na idea kichwani. Kumbuka kwamba kwenye website yako au app yako, kwenye setting inatakiwa iwe vipi, kwenye profile inatakiwa iwe vipi, kwenye navigation inatakiwa iwe vipi. Kwa hiyo unapokuwa na idea kichwani, idea yako itaandika maelezo ya kwenda kuipa AI itengeneze kitu ambacho unakitaka, na sio tu kutype kwamba build financial app unamaliza. No, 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 mambo hayaendi hivyo. Weka maelezo yote ambayo yanatakiwa yawepo ndani ya app ili app ikusaidie kutengeneza kile ambacho unakitaka, kwa sababu nimeona watu wengi wanasema mbona itengeneze mimi ninavyotaka. Sio kwamba itengeneze vile wewe unavyotaka, shida uipi maelezo ya kile wewe unachokitaka. Kwa hiyo jaribu kuspecific kwamba kwenye kitu fulani, kwa kitu fulani, sehemu fulani, kwa sehemu fulani, kwa sehemu fulani. Hiyo inakusaidia nini? Itakusaidia kupoteza muda na utaokoa pesa nyingi sana. Unajua AI zinakuwa ziko expensive sana, so ili kuepuka hayo yote, kwenda huku futa, fanya hivi, jaribu kuspecific, jaribu kuwa na idea kichwani. Ile idea kichwani, uona kitu ambacho unakitengeneza kabla hakijatokea, na unapoipa AI maelezo ikutengenezee, ikikosea utajua sija hiki kiko wrong, ikipatia utajua hiki ndo kitu unachokitaka, na ikiwa ya kurekebisha basi utasema hiki ndo kenyewe, lakini ngoja tu nirekebishe hapa. Kwa hiyo itakusaidia, lakini kama huna idea kichwani utapoteza muda na pesa. Ukiwa kama unataka kutengeneza app au website, nimekuwekea link ya Lovable kwenye Instagram account yangu. Nenda pale na utapata credit 15 kwa kujisajili na linki yangu bure kabisa.